Bunge oye!
Oi!
Bunge oye!
Oi!
Bunge oye!
Oi!
Asante sana. Mimi ndio Mkale one term. Na nimekuja kwanza, naenda kwa point. Ninaanza na Samson Cherargei. Wewe ni Mkenya wa wapi ambaye unatakia Wakenya wenzako wafinywe?
Ati akuje kumaliziwa.
Wakati unaambia hizi nchi zingine eti shikeni wale wa Kenya uwafinye, alafu mkishamaliza kuwafinya muwalete Kenya, alafu sisi tumalizie. Unamaanisha nini unaposema tumalizie? Which means hata miili zenye ziko Tanzania, wewe ndio wa kwanza muhusika mkuu, kwa sababu vijana wameuawa huko Tanzania, wanasema ni 1,000, na kumbe wewe ndio mmoja wao wa kuagiza wafinywe. Cherargei, wewe hujawahi beba mimba, wewe ndio unapeana, lakini mwenye anabeba mimba ni mama, yeye ndiye anahisi uchungu. Mimi nilikuwa nadhani wewe kichwa ni kubwa iko na akili, na kumbe hiyo kichwa kubwa iko na maji ndani mwake. Wewe unapotakia watoto wa wenzako wakufe, unafikiri aje? Ingelikuwa ni wewe ungehisi namna gani?
Uongo.
Kwa sababu unaongea vitu ambavyo havieleweki. Wewe ni mtu ambaye hata wewe sasa si Mkenya, sijui ulitoka wapi ukakuja ukakaa kwa Wakalenjin hapo. Sasa unajiita Cherargei ya bure yenye hata haimaanishi. Wewe ni mtu hovyo kabisa. Tena nimekudharau tena kwa mtu mwenye nimetoa hesabu. Wewe ndio mtu mjinga namba 1 kwa Kenya hii. Kwa sababu kiongozi mzuri hawezi sema kile umesema. Kiongozi mzuri hawezi simama mbele ya watu akasema eti wafinye kabisa, alafu wakikuja Kenya tuwamalizie. Kumbe nyinyi ndio wauaji na sisi tunatengeneza serikali ya uuaji. Kumbe si watu. Nyinyi sasa tumewagundua na tumewajua tabia zenu za uuaji, tumegundua sasa. Samson Cherargei nakwambia saa hii, hata ningelikuwa karibu na anti saa hii, bahati mbaya niko Nairobi, ningelikuwa hapo karibu, kitu ya kwanza wewe ndio ningeanza na wewe mawe. Nikupiga kichwa kubwa hiyo kwanza ipunguke kidogo ndio at least labda akili ndio ikuje. Kwa sababu akili umekosa. Hauna akili, akili ni maji, sijui hata afadhali uji. Akili yako sio mzuri. Kwa hivyo mimi nasema kama hivyo ndio tabia, hata wewe utatoka, tuone utaenda wapi, tuone utategemea nani. Kwa sababu Wakenya wanakuchagua, wewe unasema wafinywe. Wewe ni mtu mbaya sana.
Nisalimie.
Wewe na Ruto inafaa muende nyumbani. Kumbe sasa ndio mmekuwa wapumbavu, mmekuwa wajinga, hamna akili.
Salimie. Nenda.
Hiyo tabia ndio nimekataa na nimekataa. Huwezi simama tu mbele ya watu unasema ati wafinywe, wafinywe, wafinywe. Tumalizie. Watu wenye wamekufa Kenya hii, vijana wengi wamekufa. Nimegundua siku ya leo mtu mjinga kama wewe ndio uliwaua kumbe. Si sasa nimegundua. Hata nilikuwa nafikiria ni Ruto sasa ndiye alikuwa anahusika. Kumbe si hata Ruto, wewe ndio ulikuwa unahusika kwa mauaji ya Wakenya.
Kwani alikuja?
Kuwa na akili, kuwa na adabu ya kuongea kwa wananchi. Badala useme ya kwamba mkiwashika msiwachukulie hatua, mtuwasilishie sisi, mnasema eti wafinye. Kwani wanakufinya, wanafinya mtoto wako ama hiyo upo inafinywa huko itupwe? Kuwa na adabu na uwe na ulimi ya kujua wewe ni kiongozi. Wewe ni kiongozi wa aina gani ambayo unataka Wakenya wauawe? Na aina hali wale wa Kenya ndio walikuchagua saa hii ndio unajidai nayo. Pesa yenye unakula ni Wakenya wamekuweka pale. Wewe ni mtu mpumbavu kiasi gani? Eh? Wewe ni mtu nilikuwa nadhani uko na akili yenye ulienda kwa shule.
Lipua. Lipua.
Sasa Oscar Sudi amekushinda mara 20. Oscar Sudi hakwenda shule lakini amekushinda mara 20. Yeye ni mbunge anaongea mambo yake na kufanya maendeleo yake, wewe unaongea kuhusu kufinya Wakenya.
Senator,
Yaani wewe ni mtu wewe sasa sijui nani alikuchagua. Ndio sababu mimi sikukuchagua, nilikuwa nimejua wewe ni pumbavu zaidi. Hakuna mtu mwenye ako na akili. Wewe uliongea vibaya zaidi. Na yeye ndio kuharibia.
Senator lipua.
Hiyo ni kuharibia wa Nandi ya sifa. Wewe ni mpumbavu. Hata mimi bado nakutusi kabisa.
Lipua. Wapi ukweli mpaka kwa roho.
Eh? Wewe ni mjinga. Awacha sasa nirudie kwa Kalenjin kwa sababu sitaki watu wengine wasikie.
Sema.
Hamlevingu. Bado kuwa mtu mwenye una akili. Kuwa na akili. Kama unaongea kitu yenye unaongea, fikiria kwanza ndio uongee. Wacha kuongea vitu ya upumbavu ukisema wafinywe. Watoto wanafinywa, sisi tunatafuta, kumbe wewe ndio mmoja wao.
Na yeye wanazaa.
Wewe wako umesafirisha wako nje, unataka wa wenyewe wafinywe. Wewe kuanzia leo hii Aidha uende useme ya kwamba mnisamee mbele ya umati venye ulisema. Uende uombe msamaha. La sivyo tuko na wewe. Hakuna siku tutakusamea na tuko na wewe mpaka dakika ya mwisho. Na nakwambia saa hii hakuna ile kitu utapata huko sasa Nandi tena.
Onyo kwa onyo
Mimi ndio nimesema. Na ujue sisi ndio kusema huko. Usidhani wakati tulikuwa nasema tumpandishe tu, hatukuwa, tulikuwa na akili zetu. Kwa hivyo umeanza kuwa ni mpumbavu, umeanza kuwa akili matope, sasa hauna akili yenye sasa hiyo kitu imekuja, hiyo pesa unakula ya Ruto imekufanya akili yako imekuwa pumbavu zaidi.
na kiburi. Order, member.
Wacha ujinga, ujue ya kwamba Wakenya ni wazalendo na Wakenya ako na uhuru, mradi ako na passport ya kusafiri. Ana uwezo wa kusafiri, atembee penye anataka na kisha arudi. Sio ati akienda kutembea aende afinywe, akienda kutembea aende afinywe.
Yes.
Kwani passport ilikuwa imechaguliwa ati akae nayo kwa nyumba? Wakati alichukua passport alikuwa anasema nitembee East Africa nione iko namna gani. Na nyinyi mnaanza kuambia hiyo East Africa wengine ati Mkenya akifika huko finya hawa alafu tuletee tumalizie. Kuwa na akili, kuwa na adabu kama mzazi. Wacha kuwa mtu mpumbavu. Mimi nimeona wewe huko na wajukuu. Hao wajukuu watafanyiwa vivyo hivyo vile unafanyia watoto wengine. Kuwa na akili bwana. Mbona kuwa mjinga kiasi hiyo?
Before malizie, tulisikia venye Mutahi Kahiga, huyu gavana wa Nyeri, aliongea maneno ya Raila Odinga. Watu wengi walisema ni Gachagua anaongea. Na sasa tunaona Cherargei ni kijana ya Ruto. Ni uone kwa hiyo maneno pia anaongea, kuna mtu amemtuma aongea, sababu tunaona bado ndiye alileta mswada wa kuwa na seven term in government. Au can you comment about it?
7 years. How can it work?
Kitu ya kwanza Cherargei, unajua mtu akiwa na akili ndogo, hata afadhali mtu asome na akuwe na akili ya kuzaliwa. Kwa sababu Oscar Sudi hakusoma na anatumia akili ya kuzaliwa. Kwa sababu yeye sasa alisoma na akili ya kuzaliwa hana. Ndio unaona anaongea. Alafu sasa unajua sasa wakati nani alisema, gavana wa Nyeri alisema, wakasema Gachagua ndiye ameongea. Sasa bado yeye ndiye pia amesema tutasema Ruto ndiye ameongea kwa sababu ya tabia ya upumbavu yenye hana, ajui yenye anaongea. Mdomo haina break, imepanuka. Sasa kazi yake ni kuropoka ropoka kama pipe ya kutoa maji mengi, na ni maji machafu yenye haileti ladha kwa watu. Hiyo ndio ujinga na hiyo ndio upumbavu. Kwa hivyo yeye tumubebe kama yeye ndiye ameongea, tusiweke watu wengine kwa sababu yeye ndiye ameongea. Jinsi gavana wa Nyeri aliongea, hakukuwa Gachagua aliongea, alikuwa gavana mwenyewe binafsi. Kwa hivyo yeye pia ameongea peke yake na tumejua yeye ndio muuaji number 1. Exhibit iko ya kutosha kwa sababu amesema wafinywe. Wakishafinywa waletwe, wakiletwa wamalizie. Kwa hivyo sasa muuaji wa kwanza ni nani? Ni Cherargei, hakuna mtu mwingine. Asante sana.
Hayo mambo Cherargei amesema ni mambo mabaya sana. Amechambua sana Cherargei, na mimi naambia Wakenya haya maneno ameongea si mageni. Haya maneno yalizungumzwa na Murkomen. Murkomen alisema kwa parliament kwamba yeye alikuwa mwalimu wa Cherargei, kwamba Cherargei hakuna kitu alikuwa anashika darasani. Murkomen alisema kwa parliament. Sasa Cherargei, kama umesema Wakenya wafinywe, hiyo ni mbaya sana, na sisi kama bunge la mwananchi Githurai hatukubaliani na wewe.
Number two.